Kufuatia ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wasichana wadogo katika kaunti ya Trans Nzoia, wito umetolewa kwa wazazi kuwa waangalifu kwa wanao msimu huu wa janga la korona wanapokuwa nyumbani kipindi hiki kirefu. Haya ni kwa mujibu wa naibu chifu wa Grassland Doreen Odhiambo, ambaye amesema kwamba wazazi wengi wameshindwa kuwajibikia malezi ya wanao na hivyo kuchangia ongezeko la mimba za mapema, akisema kwamba wazazi ndio watakaowajibishwa na mkondo wa sheria iwapo visa hivi vitaendelea kukithiri.
Sasa hii unasikia watoto wana mimba, mtoto miaka 13 ni mjamzito, mtoto miaka 12 ni mjamzito. Utasikia Trans Nzoia tuko na watoto karibu 4,000, wametoka wapi? Ni sababu ya sisi wazazi. Na sisi na chief tuliamua tutaanza na wewe mama na baba. Sababu saa zile mtoto ametoka, wewe mama ulikuwa wapi? Anarudi saa 2 ya usiku, mama haumuulizi mtoto ulikuwa wapi. Kwa hivyo sisi tumeamua hapa Grassland tutaanza na wazazi. Tutakamata wewe mzazi kwanza ndio tushughulikie mtoto. Sababu mlisikia Matiang'i anasema mimba yote ni ya chief. Sasa sijui chief ndiye atakuwa anapeana hizo mimba zote. Kwa hivyo wazazi tuchunge watoto wetu, na sio wasichana peke yake, hata vijana. Sababu huyu mtoto kijana atatoka, ameenda ametembea, hujui atarudi namna gani, ama huko ni rafiki ya aina gani amepata pale, na ameenda amevuta bangi yake kidogo, we huna habari. Mzazi utakuwa na habari. Sasa pia marafiki za watoto wetu lazima tuchunguze ni akina nani.
Akihutubu katika ukumbi wa Imani Radio na TV wakati wa hafla ya kuwakabidhi watu wasiojiweza msaada wa vyakula, Bi Doreen amesema kwamba itawalazimu wao kama machifu kuchukua mkondo wa kuwasaka watoto wanaotembea katika njia zisizofaa na kuwawajibisha wazazi wao kikamilifu.
Tusaidiane kuchunga hawa watoto. Sababu mimi nikikutana na mtoto yeyote msichana barabarani lazima nimuulize, umetoka nyumbani na umewacha mzazi nyumbani na unaenda wapi? Lakini nyinyi wazazi wa saa hii hamtaki watoto wenu waulizwe. Utasema nilikutuma unichungie mtoto. Na saa hii tumeamua tutakuchungia, upende usipende. Tutakuchungia. Na huyo mtoto wako tukimpata kwa njia mbaya tunaanza na wewe. Tukishaanza na wewe ndio mtoto afate nyuma. Kwa sababu siku hizi tunafunga watoto wa wenyewe vijana bure. Utapata mtoto wako msichana ndiye ameenda kutafuta yule kijana. Na wakati amepata mimba tunaharakisha kijana. Kijana ndio tunashika tunafunga. Na pengine kijana hata hajakuja kwako kutafuta huyu msichana. Huyu msichana ameenda peke yake, amejipeleka. Na ni sababu wewe mzazi umemwachilia.
Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na chifu eneo hilo Isaac Kikwama, ambaye amewashutumu wazazi vikali kwa kutowajibikia malezi ya wanao.
Kulaumiwa zaidi ni wamama, kwa sababu kuna kesi tulikuwa naye, mama alikuwa anatumiwa pesa kwa M-Pesa, ndio anakubali msichana yake afanye nini, atoke. Kwa bahati mbaya msichana alipopata mimba, yule jamaa alikuwa avuti messages. Wakati alikuja akashikwa, akapelekwa polisi, alisema mimi sijawahi tongoza msichana huyu mama. Mawasiliano ndio hiyo yote kwa simu.
Kadhalika, Ikwamo amewataka wazazi kuhakikisha kwamba wanao wanaendeleza masomo wakiwa nyumbani, akiwataka wazazi kuwatafutia walimu watakaowafunza wakiwa nyumbani, hatua ambayo amesema kwamba itaepusha na mambo yasiyofaa katika jamii.
Wakati huu serikali ilisema hakuna tuition, na walimu wengi saa hizi wako jobless. Itabidi tulazimishe tuition kwa sababu hakuna shule. Alternative ni nini? Si ni tuition. Kwa hivyo watoto wenu pia mtafutie walimu. Mimi kwangu tayari iko mwalimu, ingawaje mimi namlipa zaidi, lakini ni afadhali ili watoto wanajikeep busy. Kwa hivyo tafuteni nafasi ndani ya nyumba zenu, tafuteni hao walimu ambaye saa hii wako jobless.
Vilevile ameshtumu baadhi ya wanahabari katika kaunti ya Trans Nzoia kwa kueneza taarifa za propaganda, akiwataka kuiga mfano wa kituo hiki ambacho kinawapasha wananchi taarifa za kuaminika.
Nashukuru shirika hili la Imani Radio kwa kutoleta propaganda katika matangazo yao. Unajua, kama sisi viongozi tukiwa machifu, Tunashutumiwa na maradio station zingine kuleta propaganda, chifu anafanya, chifu anakaa namna hivi. Ni mbaya sana nyinyi watangazaji kuleta propaganda katika radio station, hasa katika matangazo ambazo tulisikia juzi.
Nikiripoti simulizi ya ITV, jina langu ni George Etyang.